Eh? Mtanisamea, unajua kuna msemo inasema hivi, Swahili ilizaliwa Zanzibar, ikalelewa Tanzania bara, ikaugua Kenya, ikakufa Uganda na ikazikwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa mtakuwa na jazia jazia. Hata najitahidi eh? Najitahidi. Najitahidi. Next week niko Kongo. Hata Wakongo wakubali yake mimi ni Mkongo. Wakisikia Kiswahili naongea wakubali. Wanasema hapana, huyu si Mkongo. Mimi ni Mtanzania bwana, Mbongo hapa. Sasa Mungu akaniambia wewe ni Jethro kwa huyu kijana. Ilikuwa first time anibebe kwa gari. Nikapanda kwa hoteli haraka kwa room. Nikaenda kuangalia kutaka kujua maisha. Jethro, kwa nini mimi niwe Jethro kwa kijana mwenyewe simjui? Sijawahi kumuona. Ni mara ya kwanza nimuone. Kanisa ilikuwa kubwa, ni vigumu uone watu. Nikakuta sifa Jethro kwa kukutana na Musa. Jethro alikutana na Musa kwanza. Jethro alikutana na mabinti wa nani? Musa alikutana na mabinti wa nani? Wa Jethro. Walikuwa wananyesha maji. Na vijana walipotaka kuwapiga, Musa akawatetea. Na wasichana waliporudi mapema, baba yao akawauliza, na mumerudi vipi leo mapema? Kwa sababu nyinyi mnarudiaka usiku. Akasema, unajua Musa hakupenda mambo ya Misri. Lakini hata alikatala mambo ya Misri alipotoka Misri. Alikimbia na mavazi ya Misri. Na kuna watu wametoka duniani lakini bado wana mavazi ya Misri. Sasa wakasema tumeona Mumisri mmoja ametusaidia, ndio amepiga wale wavulana wote, ametutekea maji, amenyesha nyama yetu maji, na ndio maana tumekuja nini mapema. Sasa huyu baba kwa sababu alikuwa kohani, bishop, akaona huyu mtu ni mtu mzuri, na akasema huyu mtu mzuri mumemwacha wapi? Si mumlete. Sasa Mungu aliponiambia mimi ni Jethro kwa huyu kijana. Sasa lakini mara ya kwanza ananibeba na sikuona ananinunulia hata soda nione uzuri wake. Ikapita siku ya pili ya kutokea. Siku ya tatu tena yeye alikuja kunibeba. Mungu akaniambia sitakudanganya, wewe ni Jethro. Kazi ya pili ya Jethro kwa Musa, Musa alipotoa taifa ya Israeli Misri, hakuwa anajua kitu inaitwa administration. Kiroho iko nayo, anaogopa Mungu, anapenda Mungu, lakini kitu inaitwa utawala afanye nini? Ajue Musa ndio rais, Musa ndio makamu wa rais, Musa ndio waziri mkuu, Musa ndio waziri wa elimu, Musa ndio waziri wa fedha, Musa ndio mkuu wa mkoa, Musa ndio mkuu wa wilaya, Musa ndio nyumba kumi. Sasa watu wanajipanga mlolongo kuanzia asubuhi mpaka nini? Usiku. Ikaleta ugomvi yeye na watoto wa Israeli. Wakorea wakasema nini? Datano inakuwaje wewe peke ndio unafanya? Sema Mungu aliongea na nani? Na mimi hakuongea na nyinyi. Lakini baba mkwe Jethro alipofika akamkuta vile Musa anaongoza, akamwambia hii maono haitafanya nini? Haitatimia. We baki na mambo makubwa makubwa, chukua watu wasimamie mambo madogo madogo. Unashangaa kama mtu ajua administration, unaweza ona mpaka mchungaji anachukua kikapu ya sadaka mpaka unacheka. Yeye ni kila kitu, iko huku, iko huku, iko huku, iko huku, iko huku. Na zaidi watu wa kiroho wanakuwa kiroho mpaka wanamshinda Mungu. Mungu ndio best kwa administration, kwa sababu Mungu ni mfalme, ana utawala kabisa, iko na utaratibu. Waziri mkuu wa ufalme wa mbinguni ni Yesu. Mawaziri wako pale, wazee 24 wako pale, na mimi nitakuwa pale. Unajua serikali ya dunia sikuneemeka kuwa karibu na Mama Salma Kikwete, siko karibu na Uhuru Kenyatta, siko karibu na Kinani, siko karibu Kongo na Tshisekedi, lakini mbinguni nitakuwa waziri wa elimu. Usinichezee. Akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka nini?
Mafuta. Kwa hiyo alipaka mafuta ya muhimu, mafuta ya muhimu ni mafuta ya kiroho. Hii mafuta ya chupa haina maana, ni ishara. Sasa inategemea ni nani ule anayekupaka yale mafuta. Ukipakwa mtu wa kimwili utakuwa mtu wa kimwili. Ukipakwa mtu wa kiroho utakuwa mtu wa nini? Wa kiroho. Nakumbuka kabla ya kuokoka, mimi nilianza dhambi mdogo sana, miaka 10. Kaanza ndombolo, ndombolo, ndombolo. Tunatoka kanisa. Tukitoka hata kanisa, hata tukitoka shule, Jumamosi, Jumapili, tunaenda kupiga concert kubwa. Na walikuwa wananiita Lijo Kwempa Mpango. Suruali nilikuwa navaa hapa. Nywele nilikuwa navaa inaitwa trapeze. Nikisema iko kidogo, iko mingi inaelekea upande mmoja. Mwendo nilikuwa natembea inaitwa mwendo malas. Malas ni kusema tulikuwa mnaenda hivi. Sema niko natenda bro. Na tulianza hivi tuko miaka 10, mwaka wa 11, mwaka wa 10, tunapiga maconcert kubwa kwa mabaa, kwa mahoteli. Lakini Yesu akaja kuniokoa nikiwa na 15 years. Nimeokoka na 15 years. Hii ni mwaka wangu wa 38 nikiwa na ubiri, nafundisha. Mimi ni babu spiritual. Mnaelewa bachelor? Mnaelewa bachelor? Muangalie bachelor karibu yangu, muangalie bachelor karibu yangu. Bachelor ni ugonjwa. Yesu anasema heri wawili kuliko ngapi? Kama una mke au una mume, we ni mgonjwa. Na hapa watu wataolewa. Hapa watu wataoa. Unajua unaweza kujifariji fariji mchana, lakini usiku utapokuwa wewe peke yako utaona niko mgonjwa. Sema niko mgonjwa. Lakini pia kuna wale wameoa na kuolewa. Afadhali niwe sina mume na afadhali nisiwe na mke kuliko kupatikana kwa ndoa ya migogoro ya kila siku. Kwa sababu kanisa ya kwanza ya mtu inaanza ndani ya nyumba yake. Kama ndani ya nyumba hamuna kanisa, hata kanisani hamuna kanisa. Mnakuja kutudanganya. Kwa kanisa ya kwanza ya mtu, na ndio naambiaka mtu wote uwe na problem na mtu yote, lakini usiwe na problem na mke wako na usiwe na problem na mume wako. Kwa sababu mume na mke kama muelewane, Petro wa kwanza 3:7 inasema kama mume na mke hawaelewani, hata maombi yao haiwezi kujibiwa. Malaika Gabriel ajue vita, lakini yeye ni mjumbe, anatuma. Sasa walipata story ya Sodoma, vile mambo ya Sodoma inaendelea, vile uasi unaendelea katika nchi ya Sodoma. Sasa Mungu akaamua ashuke ende Sodoma. Kwa hiyo wana mission. Ni Mungu ana mission wapi? Sodoma. Lakini Mungu akiwa na mission Sodoma, anaamua kupitia mahali Ibrahimu alikuwa anaishi. Haimuhusu Ibrahimu, lakini inahusu watu wa wapi? Wa Sodoma na Gomora. Ndio kwenye Mungu iko leo. Lakini Ibrahimu hakuwa peke yake. Hiyo mji ilikuwa na watu wengi, na hao watu wengi wote waliona hao watu watatu wakitembea kwa jua. Kuna wale waliwachekelea, sasa wale wamepigwa na nini na jua. Kuna wale unajua watu wa vijiweni wanakuwa na mastori. Angalia vile wako wanatembea, miguu inaenda kushoto, miguu inaenda kunini. Watu wa vijiweni wana story mpaka utachanganya aina kila kitu wanajuaka huko, unanielewa? Lakini wanajuaka kila kitu, lakini hawana kila Kuna wale waliwadharau, kuna wale waliwapuuza, kuna wale waliona hawana maana, hawako kitu chochote. Lakini Ibrahim akaona kwa mfumo tofauti, akaona watu si watu wa kawaida. Vile anaona mtumishi wa Mungu sio mtu wa nini, wa kawaida. Hata ni mtoto yako si mtu wa kawaida. Naona hapa watu wengi ndugu yake na roho ni roho.
Lakini vile Mungu alishamtawaza si mtu wa kawaida. Usikufe naye kwa sababu ni ndugu yako. Miriamu alipata ukoma kwa sababu iko na mchukua Musa, ni mdogo yake. Aliyesevu maisha ya Musa, aliokoa maisha ya Musa ni Miriamu. Musa alizaliwa katika taifa la Israeli wakati mfalme Farao anasema kuzaliwe mtoto wote mwanaume, na alipozalika mama aliposhindwa kumficha akaenda kumweka pembeni ya maji. Mwenyewe alikuwa anachunga pale ni Miriamu. Miriamu, Haruni na Musa, baba moja mama moja. Mzaliwa wa kwanza Miriamu, mkubwa kwa Musa kwa miaka 8. Mzaliwa wa pili Haruni, mkubwa kwa Musa kwa miaka 3. Sasa kakakaa pale kabinti ka miaka 8, kiko naangalia kaka yake itakuwaje, mdogo yake itatokeaje. Ndio binti wa Farao akaja kumuokota. Huyu huyu kasichana ndio kakamwambia, nikutafutie mtu wa kukunyonyesha mtoto. Asa ndio. Akaenda kumchukua mama yake. Musa alinyonyeshwa na nani? Na mama yake kupitia nani? Mwenye alisimama na hiyo maono ni nani? Miriam. Sasa wakati makosa ya Mungu, wakati Mungu anaanza kuchagua watu wa kukomboa taifa la Israeli, akamchukua huyu mwenyeko mdogo ndio akamfanya kiongozi ya wale wenye wako wa nini? Wakubwa. Sasa kila wakati Musa alikuwa anaongoza, anahubiri, Miriamu anamuita Haruni. Kwanza akangekuwa ni mimi nilikasaidia kwa makalio, kangekufa, kangeuliwa, ni mimi nilienda ukaa pale. Angalia, Mungu akiappoint mtu hata kama mume wako umheshimu. Mungu akiappoint mtu hata kama mke wako umheshimu. Nakwambia unaweza ukufa naye. Sasa wakakaa kumsengenya mchana mzima. Kwa hiyo Mungu anaongea tu naye. Mungu aseme na sisi. Yetu ndio kwa hivi. Hivi. Kwenyewe unaposema masengenyo ni kusema ule anasengenyoa hayuko hapo. Nikiwa hapo si masengenyo, ni kuniambia. Uko na nielewa. Sasa walipokuwa na msengenya Musa haiko, Mungu akakasirika. Akamtokea Musa kwenye alikuwa. Akamwambia, enda kuita kaka yako Haruni, naita dada yako Miriam, mpande kwa hema ya kusanyiko. Walipofika kwa hema ya kusanyiko, nakwambia kuna hatari sana kama ndugu yako, mume wako, kaka yako, mke wako anachaguliwa au mtoto wako anachaguliwa mtumishi wa Mungu. Be careful. Unahitaji kuwa mwangalifu sana, be careful. Anaweza kuwa baraka na anaweza kukuumiza mbaya sana. Kwa sababu unamjua, ulimvalisha pampers. Unajua vile alikuwa anakula ugali mingi. Unajua vile alikuwa analia kwa kukosa chakula. Sasa wewe unaona tu hii. Najua Yesu alipoanza kufanya maisha, sasa mtoto tu wa Mariamu hapa, alikuwa anatengeneza, alikuwa anacheza hapa. Sisi tunamjua. Mungu alipopanda na Musa, Haruni na Miriamu hekaluni, Mungu akamwambia Haruni, sikia, kama naweza kuongea na mtu wote hapa dunia nzima, mimi naongea nao kwa ndoto, kwa maono na mafunuo, lakini mtumishi wangu Musa naongea naye kinywa kwa kinywa. Mbona amkuogopa kumsengenya? Mbona amkuogopa kusema? No, nisikilize, acha nende mbali, nende mbali. Mambo Musa, mambo Haruni na Miriamu walikuwa wanamsengenya Musa. Kibinadamu Miriamu na Haruni walikuwa na haki. Walikuwa na haki, ni Musa alikuwa na makosa. Kwa sababu anaoa Mwethiopia na yeye hahitaji Waisraeli, hawahitaji kuoa watu wa kabila nyingine. Kwa Miriamu na Haruni walikuwa na haki. Lakini Mungu kwa sababu alimwappoint Musa, akasema mbona amkuogopa kuongea vibaya juu ya mtumishi wangu? Nyinyi wengine wote naongea nanyi kwa ndoto, nyinyi wengine wote naongea nanyi kwa maono, lakini mtumishi wangu Musa naongea naye kinywa kwa kunywa. Unajua makosa ya Mungu alifanya hapa si dhambi. Unajua makosa ya Mungu, mnataka kujua makosa ya Mungu? Iko nawaambia hao makosa Mungu akuwapatia nafasi wajitetee. Uko nanielewa? Ingelikuwa mimi njoo Haruni ningemwambia Mungu, please I'm sorry, unipe na mimi nafasi ya kuongea. Uko nanielewa? Kweli Musa ni mtumishi wako, lakini sisi ni mdogo wetu, tunahitaji kuongea vile tunataka. Hata kama ni mdogo yako, hata kama ni mke wako, hata kama ni mume. Na ndio mara mingi watumishi wa Mungu wengi Hawakuwe baraka kwa watu walio karibu yao, wanakuwa baraka kwa watu walio nini? Mbali, kwa sababu unamzoea. Be careful na kuzoea mtumishi wa Mungu. Mami nakwambia kuanzia leo, sorry, hapana watu wa kuzoea. Uko napakwa leo mafuta. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu hazoelewi, utaumia. Utaumia vibaya sana. Unajua kwa nini? Ukishamzoea unaona madhaifu yake, anaongeaka sana, anakulaka ugali sana, anacheka. Sasa unamuona mtu wa kawaida, lakini utaumia. Sasa Ibrahimu akaona watu tatu, Mungu, malaika Gabriel, malaika Mikael, wanamwendea. Akawaendea akasema, Bwana zangu, kama nimepata kibali kwenu, mwingie nyumbani kwangu niwachinjie mbuzi. Ingekuwa mimi nina ukarimu, kwa hiyo moyo niko naye, lakini singefanya kama Ibrahimu. Mtu simjue, siweze kumchinjia mbuzi. Nikimpenda sana nitamchinjia kakuku. Uko unanielewa? Lakini anasema atawachinjia nini? Mbuzi, wakule, washibe, kisha waendelee na mission ya kazi ya nani? Ya Mungu. Be careful na mtumishi wa Mungu. Mke wa Daudi alikosa kuzaa kwa kukosa kumheshimu mume wake. Mtoto wa Sauli, mke wa kwanza wa Daudi aliyemuoa, alipoona Daudi wakati wako anarudisha sanduku ya agano ya Mungu. Sasa Daudi, Biblia inasema alikuwa anafanya vitu mbili, lakini waimbaji wamesingizia, wanaongezea kitu ya tatu, ni uongo, haiko ndani ya Biblia. Daudi wakati wako anaingiza sanduku ya Mungu, Daudi alikuwa anafanya vitu mbili. Biblia inasema alikuwa anaimba na anacheza. Na ndio mwimbaji wote mwenyewe acheza, hawezi kuwa mwimbaji mzuri. Never. Sasa tunaimba mama, manyimbo gani? Tunasema wako hapa kama miti, au utakuwa mwimbaji mzuri. Mwimbaji ane tosengi yawe apambo, hey yawe apambola, hey yawe apambo. Nilikwambia maana yake ya kwanza, mwili kama itoke jasho, koo haifunguke mzuri. Alishaambia mara na mara, lakini hawataki. Wanakataa, wanabaki kama wao. Kama mwili haitoke jasho, hautaimba vizuri. Lazima koo ya mtu ifanye nini? Ifunguke. Sasa waimbaji wa leo wanasimama pale kama miti, wako kwa microphone mimi. Ainuliwe wana wa tena iko na sura ya kazi. Kuimba ni kusifu. Inahitaji mtu akuwe na sura ya furaha. Angalia, hii ibada ingekuwa Kongo, unatubu. Kongo watu wanachezea Mungu, wanatoa masuti. Ndio unaona pena angalia tu. Na natubu. Sasa jamani, mimi niko napenda kuwa kwa ibada, nataka wanipeleke. Na Mungu akinipatia na wakati mkisha kula, nitawapeleka leo Kongo hapa. Leo mimi nawapeleka kwa waimbishi. Mimi ni waimbishi. Sasa Daudi, Biblia inasema Daudi alikuwa anaruka na kazi. Nzambe, Nzambe ya Biblia, Nzambe na ngai, Nzambe na Biblia, Nzambe na, oh, Nzambe na Biblia. Anaruka, anacheza, anaruka, anacheza. Biblia inasema mke wake akamuona Daudi akiwa kwa gorofa, akamuona vile mfalme iko naruka na kucheza. Biblia inasema akamdharau ndani ya moyo. Hakuambia mtu, akumsengenya, lakini anamdharau. Unajua unaweza kuwa umuongee mtu lakini tayari ndani ya moyo umefanya nini? Mmemdharau, nothing. Biblia inasema tu kwa sababu sasa Daudi alipobariki watu wa Mungu akarudia nyumbani kwake kusudi abariki watu wake. Huyu mtoto wa mfalme wa kwanza Sauli, mke wake wa kwanza, akamwambia mfalme, leo amejifanya kama kitu ya kawaida, mtu wa viwango ya chini, Ndio Biblia sasa anasema amevua mavazi. Si kuvua mavazi. Alikuwa anasema wanaocheza mbele ya watu ni watu wanacheza mbele ya wafalme, si wafalme kucheza mbele ya nini? Si kwamba nguo ilitoka. Waisraeli, nguo yenyewe inaweza kuanguka ni suruali. Nguo yenyewe inaweza kuanguka ni sketi, nguo inaweza kuanguka ni kaputula au kinyasa. Lakini Waisraeli hawakuwa wanavaa ni sketi, wote walikuwa wanavaa kanzu, kanzu haianguke. Kwa hivyo mavazi ya Daudi haikufanya nini? Haikutoka. Tunapoimbisha sasa, Daudi akacheza, akacheza, akacheza. Sisi tunasema nguo yake haikuanguka, waimbaji wamedanganya, tucheze, tucheze. Nguo yake abakie uchi mbele ya watu ingekuwa aibu moya mbaya. Kwa sababu Biblia inasema usitazame utupu ya mtu asiye mke wako, wala utupu ya mtu asiye nani? Mume wako. Unaona? Sasa mke wake akamwambia, umejishusha kiwango namna gani? Ni watu wanacheza mbele ya mfalme, sio mfalme anacheza mbele ya nini? Ya watu. Kwa hivyo umejivua mavazi yako ya nini? Ya kifalme, umejirudisha kama mtu wa nini? Wa kawaida. Kwa yale maneno tu. Huyu ni mume wake. Huyu mwanamke alikuwa na kila sababu ya kumshauri Daudi, kwa sababu number one, Daudi ni mume wake. Mshauri wa mtu ni mke wa mtu. Na watu wenyewe wamefanikiwa kwa maisha, unisikilize. Mara mingi wanaume mnisamehe, nitatubu. Mtanisubiri pale, mtaenda kuomba msamaha kwa wanaume pale. Lakini wanaume wenyewe wamefanikiwa maisha ni watu wanasikia ushauri za wake wao. Wanawake wana akili kutushinda si wanaume, isipokuwa hatupendei kukubali si wanaume. Si wanaume ni wabishi sana. Sasa wanaume wote waliofanikiwa ni wanaume walitaka kusikiliza ushauri za wake zao. Lakini ukimwambia mwanaume wa Afrika hivi, atakwambia unataka kusema mke anifuge. Mke akufuge. Kwa hiyo mke wa Daudi alikuwa na kila sababu ya kumshauri kwa sababu ni nani? Ni mke wake. Namba 2, mke wa Daudi alikuwa na sababu ya kumshauri kwa sababu huyu Daudi kabla ya kuwa mfalme alikuwa mshamba. Uko unanielewa? Na huyu ndio alikuwa palace. Kwa hivyo ametoka palace, ameenda ingine nini? Palace. Anajua maisha ya wafalme. Anajua vile baba yake Sauli alipokuwa mfalme. Hakuna siku Sauli alicheza mbele ya watu. Ni watu walicheza mbele ya nani? Ya Sauli. Sasa alikuwa na kila sababu, lakini kitu ya tatu hakujua kwamba hata Daudi ni mume wake, hata Daudi ni mfalme. Lakini kitu ya tatu hakujua, Daudi alikuwa mtumishi wa Mungu. Na alipoongea tu vibaya juu ya mtumishi wa Mungu, alikuwa na maombi apate mtoto. Mungu akalaani tumbo yake, akakufa bila kuzaa. Be careful. Nakwambia be careful. Be careful. Uwe mwangalifu na mtu anaitwa jina yake mtumishi wa nani? Zaidi akiwa ndugu yako, zaidi akiwa rafiki yako, zaidi akiwa mke wako, zaidi akiwa mume wako, zaidi akiwa mtoto yako, zaidi huyo ni mtu mwenyewe unamjua kwa mtaa, unajua maisha yake ya utoto. Huyu ni bomu iko karibu yako. Uko ni bomu iko karibu yako, inaweza kukulipukia wakati wowote kwa maisha yako.